Fitness.
Kwanza hongera sana kwa kuwa pia friendly.
Asante sana.
Siri ya kuwa hivi leo ni kitu gani? Ni kawaida yako ama ni leo tu kaamua?
Huwa ni kawaida yangu, kuna muda ambao nakuwa na muonekano tofauti, kuna muda na inategemea sehemu inayoenda ni ya design gani. Yeah.
Furaha yako ni kiasi gani baada ya bondia wako Nasib Ramadhani masiku machache yaliyopita kuibuka bingwa na wewe ndio umekuwa mtu ambao ukimtraining? How you can explain about it?
Kwanza ni nafurahi sana. Kusema ukweli ni furaha kubwa sana. Japo nilitamani yule mtoto apigwe KO kwa sababu yule mtoto amekuwa na mdomo sana, lakini pia haikuwa hivyo, lakini kwa sababu pia yule dogo naye anakaza, na unajua ukiwa na nafasi kuna mtu mwingine anayetaka nafasi yako. So Nasibu ni kaka na ni mtu ambaye anajituma kwenye mazoezi, sio mlevi, sio mtu wa wanawake, sio mtu wa kuvuta sigara. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa bondia anaopanda kuja kumkalisha kwa haraka kwa uzito wake. Kwa hiyo niko na furaha kwa sababu anafanya mazoezi kila siku, na kitu ambacho tunakifanya ni kwamba bondia lazima kila siku afanye mazoezi, kwa sababu mazoezi ndio yanamfanya kuja kuwa mzuri, lakini unapoacha mazoezi anakuja anaweza kupoteza, kwa sababu muda ambao unaweza kuacha kufanya mazoezi ni muda ambao mwenzio anajitrain sana. So Nasibu kila siku lazima afanye mazoezi, ndio kazi yake. Yaani kwamba management ya Fair Heroes inahakikisha Nasibu lazima afanye mazoezi kila siku. Doesn't matter.
Sawa sawa. Siku ile baada ya pambano kukamilika tulipata nafasi ya kuzungumza na Warren Japhet, lakini alisema matokeo yaliyotokana hakufurahishwa nayo, yani kama tu Nasib Ramadhani alipewa kipaumbele.
Kusema kweli, yule dogo ana tamaa kubwa sana. Nadhani tamaa yake ni kubwa na ndio maana hawezi kuridhishwa na matokeo. Lakini kiujumla kwa mtu yote anayojua ngumi anaangalia Nasibu aliscore parefu sana. Yule dogo kwenye mapambano yote kama amescore amezidi mapambano hata matatu. Hamna hata pambano ambalo amescore kumzidi Nasibu. Nasibu amescore zaidi ya mapambano 6. Yote amepigwa yule dogo. Sasa sidhani kama kuna sehemu ambayo yote anaweza kuwa na huo ushahidi wa kusema kwamba yeah, kapendelewa. Nasibu hawezi kupendelewa. Nasibu ni bondia na hana ukaribu wa kiivo wa kusema kwamba yuko karibu na majaji. Hiyo ni uongo. Ila ni mtu ambaye anaheshimiana na kila mtu, anaishi na kila mtu. So ukimuingiza mtu kwenye hiyo dhambi, na wewe ujiandae kuingia kwenye hiyo dhambi kwa sababu hauna ushahidi na hiyo.
That's correct. Baada ya pambano pia kukamilika tulipata nafasi ya kuzungumza Nasib Ramadhani akasema anaifuata ni Choki kama sikosei.
Yeah.
Umelipokea vipi hili?
Amelipokea vizuri, lakini Choki ni mtoto mdogo. Choki sio target yake.
So, lakini yeye ndo amemtaka, amesema Choki ndo anaifuata kwa sababu anataka adhihirishe bado ubingwa wake Tanzania.
Unajua unapotembea njia ukiwa peku alafu ukaona njia ina mbigili. Kwa hiyo lazima zile mbigili uchukue na nini uzisafishe kwanza ili uweze kutembea vizuri kwenye kuenda nafasi ambayo unahitaji au sehemu ambayo unahitaji kufika. That's why anaona asafishe njia yake ili kusiwe na dosari anapopiga hatua kwenda mbele, huku nyuma sio ameacha kwamba kuna watu walikuwa wanalalamika hakukutana nao si nini, si unaelewa? That's why anataka a clear.
Sawa. Baada ya pambano lile na kuibuka mabingwa, kuna improvement yote au contribution imepata nyinyi kama Fair Heroes ambao mlikuwa mkisimamia na Nasib Ramadhani?
Ya, cha kwanza kabisa nadhani ni kubwa kwa sababu nadhani umeona hata mapokezi ya Nasibu yamekuwa makubwa ya kipekee, lakini pia ukienda kuangalia bondia wetu kuanzia amejiunga na Fair Heroes, umeona hata kwenye mitandao pia ameanza kupanda, hata ukiangalia akaunti yake ya Instagram imeanza kuwa kubwa tofauti na hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika kuhakikisha bondia thamani yake inaonekana. Nasibu ni bondia mkubwa sana Tanzania, lakini watu hawamzingatii.
Unadhani inatokana na nini? Kwa maana wanamfumbia macho, haoni uwezo wake ama
Uwezo wa mtu huwa haujifichi, lakini kuna vitu ambavyo vinakosekana.
kama
Nadhani bondia kama bondia, unavyomuona msanii anajibrand, na bondia pia inatakiwa awe anajibrand. Mfano mzuri tunamwongelea ndugu yangu, mdogo wangu Hassan Mwakinyo.
mdogo wako tena?
Ni mdogo wangu wa nyumbani mtaani.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo ni mdogo wa mtaani kule. Kwa hiyo ni ukiona anajibrand, sijui unaona kwamba bondia inatakiwa unajibrand pia. Usikubali kufanya vitu ambavyo unaweza kuvifanya kwa sababu labda unahitaji pesa au unahitaji kwamba kuonyesha watu kwamba una, lazima uangalie ile misingi ya bondia. Wakati mwingine mabondia zetu wanapigana for nothing. Kwamba mtu unaenda unapigana kwa sababu unadaiwa kodi ya nyumba au kwa sababu hauna pesa ya kula au mtoto anadaiwa ada.
Au watu fulani walitaka wapigane na fulani.
Yeah, au mtoto anadaiwa ada au watu fulani wanataka Upigane na mtu fulani kwa ajili ya kuonyesha kwamba una uwezo, which is not right. So that's why Feheroes wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha Nasibu anaendelea kuwa mkubwa kama uwezo wake ulivyokuwa mkubwa, na kumbrand na kuhakikisha anafanya mazoezi kuwa best zaidi in Tanzania na nje ya Tanzania pia. Nadhani umeona hata pambano lake aliyoenda kucheza Norway. Unaona mara nyingi mabondia wengi wanaenda nje wanapigwa kwa KO, lakini amescore raundi zote 10 na mtu aliyopigana naye ni bondia mmoja mkubwa sana. Yaani ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa. Simaanishi kwamba ni ana mapambano mengi, lakini uwezo wake wa juu, kwa sababu wenzetu wana train sana na wenzetu wanaamini kwamba hii kazi ya ngumi ni kazi kama kazi nyingine.
Lakini uwezo wake wa juu, sio usela kama Tanzania zamani walivyokuwa wanachukulia.
No, no, no. Unaamka asubuhi, kazi yako ni mazoezi. Unaamka asubuhi unafikiria ngumi, unalala usiku unafikiria ngumi kabla kulala, unatengeneza ratiba yako kwamba muda fulani natakiwa nilale, muda fulani natakiwa nifanye mazoezi, muda fulani natakiwa nile. Hizo ndo schedule ambazo wenzetu wa nje wanakuwa nazo. Sisi Tanzania bado ndo tunaanza kuzitafuta hizo nafasi na tunaanza kuzitengeneza pia, kwa sababu kwa sasa tunaona watu wanakuwa, nchi inakuwa kingumi, si umeelewa? Kama unavyoona wasanii tayari tunapanda, tunaifukuzia football hapo nyuma hapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitakuja kuhappen muda sio mrefu, kila mtu akishajua thamani ya bondia na bondia pia akishajua thamani yake kwenye mchezo wa ngumi, kwa sababu ngumi ni mchezo hatari. Kuna kupigwa kufa, kuna kupigwa kuvunjika, unaweza ukalemaa pia kwenye maisha yako yote.
Una riski maisha.
Yani ni mchezo wa kuriski maisha. Ni sawa tu hata na mazoezi pia, hata mazoezi pia ni kuriski maisha pia. So lazima tufanye vitu kwa malengo pia, lakini pia tuondoe uadui. Na kitu kingine tu pia ningependa kuwashauri pia ndugu zangu wa Tanzania au watu wa michezo ya ngumi, wafocus sana kwenye kufanya mazoezi au kwenye kuwatrain vijana wao kuliko kuendekeza imani za kishirikina.
Kwa nini umezungumzia imani za kishirikina? Kumekuwa na hiyo kasumba
Hiyo kasumba ipo kubwa sana kwa mabondia wengi wa Tanzania, kitu ambacho sio kizuri. Naamini bondia akiwa mzuri atakuwa mzuri tu siku zote, lakini ukiwa unaendekeza ushirikina kila siku utakuwa unatumia hela kwa waganga, alafu unaenda kwenye ulingo unapigwa. Mwisho wa siku haina maana yote ya msingi. Kwa hiyo ningeomba baadhi ya vijana wapiganaji na baadhi ya makocha pia waachane na imani za kishirikina. Vijana wapate time ya kufanya mazoezi kwa bidii, kulala, kula matunda kwa wingi kuliko kuendekeza kula manyama. Si ni vitu ambavyo vitawajenga.
kwenda bata.
Yeah. Pia waache masuala ya mapombe. Kama umeamua kuchagua kazi yako iwe ya ngumi, achana mapenzi, achana na pombe. Kama una mke wako mmoja, huyo anakutosha. Kama una mpenzi wako mmoja, huyo ridhika naye, pata time ya kufanya mazoezi kwa bidii. Ngozi nyeusi ni ngozi ambayo ina power sana kuliko hata wenzetu wengine, lakini hatutumii vizuri.
Basi sawa, nakushukuru, tumepata muda wa kuzungumza mrefu, nikutakie good time pia hongera kwa kutake time yako pamoja nasi.
Asante sana, nawashukuru sana. Naamini tuko pamoja KUC TV. Mungu awabariki sana.
Basi sawa, na wewe pia good time.
Asante sana. Have a nice time bro.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.